Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu yetu ya VG Mambo, natumai basi tayari. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo fulani na nafikiri ni tabia chwara. Na napoangalia kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja eneo la Thika hapa mjini, Thika tu, yenyewe anasema Zika, Thika, Thika, whichever, lakini kule Thika. Naam, jamaa mmoja aliyekuwa akimlipia mwanadada mmoja ambaye ni mpenzi wake, mchumba wake, karo ya chuo kikuu akitarajiwa angemuoa, alikatiza ufadhili huo alipogundua kwamba mwanadada huyo alikuwa akimcheza. Vijana wanasema alikuwa akimcheza. Naam, swali linajiuliza pale, yani wewe umefika mahali umedanganya mtu, mimi nimekubali nitaolewa nawe, alafu umempatia hopes kabisa, alafu mpaka amefika mahali ameona juu uko msharp shuleni na umekosa karo ya shule, akaamua acha nikulipie ili angalau akijua kwamba huyu ni my wife to be, alafu kumbe unamcheza. Yani huna nia, nia yako tu ni akulipie. Hiyo ni tabia gani? Wamchezea mtu ili akulipie karo ya shule ukijua kwamba kweli huyu ni tabia chwara sana. Anyway, kwa upande mwingine ningependa kujuza hivi, ushauri kwa vijana, yeyote ambaye si mke wako si mme wako, don't assume the roles of a husband or wife before you are married. Itakusaidia sana, maana baadaye ndio watu wanafika mahali mtu anafikiria kujiua, mwingine anafikiria kuua mtu. Usiassume kwamba unamlipia sijui nini, unamfanyia nini, unamshughulikia kama mme wake ama kama mke wake, na saizi hamjaoana. Ngoja, usiwe na mbio. Lakini zaidi ya yote, mbona mhadae mtu? Ndugu, unamdanganya dada, unajua mimi napanga nikuoe, alafu namwambia in fact nisaidie nipate loan, kuna biashara fulani, kuna deal fulani. Kumbe haja yako si kwamba mtaoana, haja yako tu ni umgonge pesa alafu kanyage kubwa kubwa. Let me tell you. Naam, jambo la kwanza kwa vijana wote, chukua tahadhari. Usije ukajiingiza kwa masuala ambayo kidogo yatakuumiza. Ngoja mkae pamoja, alafu ndio muendeleze maendeleo yenu. Lakini kwa yule ambaye ana nia ya kugonga wengine ili mwenyewe ajifaidi, ajinufaishe peke yake, malipo ni papa hapa duniani. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ole wako iwapo basi unapanda mabaya, maana utayavuna, na usipoyavuna watoto wako watavuna. Ukisikia machungu utasikia vibaya, lakini hutakuwa na la kufanya, maana ni mbegu mbaya umepanda. Kwa hivyo please, usiwa kupanda mbegu mbaya. Lakini kwa wale ambao unafanya ukijua tu, hiyo ni tabia chwara, hiyo ni tabia mbaya. Kwenye vijimambo tunasema tabia chwara. Pata taka, au sio? Asubuhi ya leo mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye VG Mambo.
Biblia husema Broadcasting.
Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe chini ya video hiyo. Mungu akutende wema. Chini hapa kuna neno subscribe, click tu, ukiambia sign in, sign in juu na account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini. Na tabia chwara achana nayo kama wewe ni mmoja wao. Bye bye. VMM napenda sana subscribe.